Ungelijua karama ya Mungu, ambapo wakati huo karama ya Mungu ilikuwa ni nani? Ni Yesu. Yule mwanamke hakumjua Yesu. Alikuwa anajua huyu Myahudi sijui nini tunaulizana na sisi hata huwa hatuongei na hawa watu. Kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, wewe ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua Yesu? Ungelijua ni nani anayekwambia nipe maji ninywe, ungelimuomba. Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo, ambaye alitupatia kisima hiki ambacho yeye pamoja na watoto wake na mifugo yake walikitumia. Oh, next. Yesu akamjibu, kila mtu anayekunywa maji ya kisima hichi ataona kiu tena. Imekuwaje katika kanisa tena za Kipentekoste watu ambao wamekunywa maji ya uzima bado miongoni mwao kunapatikana dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje? Lakini yeyote anywaye maji nitakayompa hataona kiu kamwe. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu? Hata mmeogopa kuinua mikono. Nauliza maswali magumu. Jina la Bwana lipewe sifa. Imekuwaje katika kanisa miongoni mwa watakatifu, tena watakatifu, dhambi inapatikana? Imekuwaje? Na Yesu anasema maji yeye anayotoa, ukikunywa hayo hutaona kiu tena. Ni vipi umeokoka na bado uko na kiu ya mambo ambayo si ya Mungu? Imekuwaje ya kwamba kanisani kwapatikana walevi? Imekuwaje? Kanisani kwapatikana wasinzi? Imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Na bado tunasema ati tumekunywa kutoka kwa Yesu. Tuna uhakika hatujakunywa kutoka kwake. Manake anasema yeye akunywaye kutoka kwake hataona kiu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona bado kiu iko? Mbona kuna utofauti ya kabla kutopatana na Yesu na baada ya kupatana na Yesu? Mbona kuna utofauti? Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Mbona sisi tangu tupokee utakatifu haongezeki, ako vile vile? Mwanzo wa Kikuyu ama sijui nao nishaisikia sana wakitoa ushuhuda. Mimi niliokoka tangu 1978, sijaachana na huyu Yesu. Lakini ukifuatilia maisha ya wokovu ya huyo mtu, there is nothing tangible you can see in that life. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata tuliokoka tukiwa Sunday school, tukajazwa na Roho Mtakatifu tukiwa Sunday school. Lakini exploits ziko wapi? Hatuna exploits. Na Yesu alisema hizi ishara mtafanya zaidi, hata zile zake hata tujazimaliza, hata kuzianza ni kwa umbali, na tunafaa kufanya zaidi alivyofanya. Ama ninawaonea? Kuna mtu yote hapa ameombea kipofu akaona? Kwa ishara ya mkono tukuone. Tukifanya crusade tutakuwa na session special, tutakuwa tunaombea vipofu. Kunaye hata kukemea malaria pengine. And yet tumeitwa kufanya, mmezita maajabu. Exploits mmezita nini? Maajabu. Hayo maajabu yako wapi? Ni neno la Mungu alisema ukweli ama ni sisi wenye shida?
Ndani yetu hakutoki chemichemi za uzima wa milele. Ukiongea ni magombano, masengenyo, hizo ndo tu zako. Napenda ni ukweli wa huyu mama, maanake kitu kimoja hakumjua Yesu, lakini venye alielezewa kuhusu maji haya alitamani. Sijui wewe umehubiriwa mara ngapi kuhusu Roho Mtakatifu na hata bado humtamani. Wewe uko tu sawa venye uko, maanake unajua ukimpata atakupangua na hutaki kupanguliwa. Unasema mimi bora niingie mbinguni hata kama nitaingia tu na crown of salvation, hata sitaki mapambo. We are very comfortable. Taji yangu bora niko na taji ya wokovu, haya mengine si lazima. Kwa hivyo mimi sitajituma. Lakini huyu mwanamke alitamani, akamwambia nipe maji, tafadhali nipe maji hayo ili nisipate kiu tena wala nisije tena kuteka maji. Sijui ni wangapi wenye bado tunatamani huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ama sisi ni wale wa Kristo wa kumuonja Yesu. Si tunapendanga hiyo nyimbo? Hata tukiimba bendera wanga inabariki sana mioyo. Nimemuonja huyu Yesu, ninajua yeye ni mwema. Ni ukweli, maanake kila mmoja wetu akipewa nafasi ya kushuhudia, hakika kila mmoja atashuhudia venye Yesu amemfanyia. The call that God akonayo juu ya maisha yetu kama watu binafsi na kama kanisa, ni lazima tukue zaidi ya kuonja Yesu. Maanake tumemuonja, na ndio maana tumebaki Wakristo wenye maisha yetu bado hayajabadilika. Tunanena kwa ndimi lakini bado tunaishi katika dhambi. Maanake tumemuonja. Ile tu ya kuombewa ribashanda, basi sizidishi hapo. Nikienda sana atanipangua. Ukiangalia zile barua zenye Paulo alikuwa anaandikia mwanzo wa Korintho, alikuwa watukutu sana. Zile vitu alikuwa anaandikianga wa Korintho, na si walikuwa ni kanisa limejazwa na Roho Mtakatifu na walikuwa wanakemea mapepo, lakini hiyo ilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Waefeso 5:18. Pia msilewe kwa mvinyo ambao ndani yake mna upotovu, bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Msisimuliwe na Roho Mtakatifu. Ni nini huwa inakusisimua? Pesa. Lakini kama walokole, kama hatutakuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu wakati wote, hapo ndio shida inaanzia. Jina la Bwana lipewe sifa. Sisi Roho Mtakatifu tunamtumia kwa msimu. Mwanzo wakati kama unaombea shida, mwanzo unasema hata kuomba katika roho ni kuomba maombi wenye ni according to the will of God. Kwa hivyo unajua ukiomba katika roho hiyo itakuwa answered. Atakufunulia siri za mbinguni. Lakini ikifika wakati anasema ni kuishi maisha matakatifu, hiyo pata hatutaki. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni kipengele anasema kwenda kufikia wengine, hiyo pata hatutaki. Ikifika akisema ni kutoa, ili kukosa financial discipline, kwenda out of budget. Lakini kwa sababu hatujamjua anayetulisha maji. Bwana Yesu asifiwe. Hatujamjua. Hatujamjua. Tungelimjua, tungelifanya willingly. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaendelea na maongeo na huyu mama, na waliongea kwa muda. Tangu yule mama alikuwa anamuita wewe Myahudi. Kafika mahali Yesu akamwambia nenda ukalete mume wako. Akaona huyu Myahudi si Myahudi. Akamwambia wewe ni kama ni nabii. Aliona huyu Myahudi ako na kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakaendelea kuongea na Yesu hadi sijui kutakuwa kunaabudu wapi. Kamwambia wakati unakuja na wakati ni sasa, ambako waabudu wa kweli wataabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kuabudu Mungu ni kumwabudu Mungu akiwa katika asili yake yote. Sisi ndo tunaamini kuna kwanga na Roho Mtakatifu. Lakini huyu Roho Mtakatifu tumemfanya ni kama ambaye ni Deputy Jesus, kamungu kengine kadogo. Na ndio maana mtu akijua ni Jumapili anakuja kanisani, hata anatubu. Mwanzo siku ya kupokea meza ya Bwana. Unaona kama next Sunday, sio tunamalizanga mfungo, tutakuwa na Lord's Table. Sasa utapata mtu amejitakasa hiyo siku. Manake anakuja mbele za Mungu na kutakuwa hadi kuna nini? Kuna Lord's Table. Lakini tungekuwa tunaishi ile maisha ya Lord's Table kila siku, tungekuwa Wakristo wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumemchukulia Roho Mtakatifu ni kama vile ni kamungu kengine kadogo. Na ndio maana hata kama mtu amejazwa na Roho Mtakatifu bado atadanganya. Manake hana hofu ya Mungu, hamchukulii Roho Mtakatifu kama ni yule mwenye tarumbeta ikipigwa atakuja na upanga. Tumemchukulia huyu ni comforter, huyu ni wa kunifariji, nikipatwa na hali zikiwa ngumu atanifariji, hata mapito yakija ataniinua katika kiwango kingine. Hivyo tumemchukulia Roho Mtakatifu. Tunasahau kuwa Roho Mtakatifu ni yeye bado Mungu Mwana, ni yeye bado Mungu Baba, na ni yeye bado atakuja kutuhukumu. Ndio maana hatuna hofu ya Mungu, tuko venye tuko. Twende verse 26. Yule mwanamke akamwambia, ninafahamu kwamba Mesia aitwaye Kristo anakuja. Yeye akija atatueleza mambo yote. Haya, twende 26. Yesu akamwambia, mimi ninayezungumza nawe ndiye. Jina la Bwana lipewe sifa. Na at this point hatuoni huyu mwanamke akiendelea tena kuengage na conversation na Yesu. Biblia inasema aje? Alichomoka na akaenda akaambia watu kuhusu nani? Kuhusu Yesu. Sitaki kukuuliza umeokoka miaka mingapi ama umeishi chini ya mafundisho miaka mingapi. Manake sina uhakika kama ushawahi chomoka kwenda kueleza watu habari za Yesu. Hata jirani yako, hata hiyo ya kuchomoka kwenda mbali. Hata your neighbor, sijui, hata your colleague, hata basi bahati mbaya hata ringtone basi kweli nyimbo ya gospel ajue umeokoka. Hakuna. Kwa sababu hatutaki kumiss out. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana. Na hii yote inaleta kwa sababu hatujamjua anayetuitisha maisha yetu. Hatujamjua anayetuitisha familia zetu. Unajua vacuum kwa Kiswahili ni nini? Vacuum ni kitu chenye hakina kitu. Haina hata air, haina hata nini, that's a vacuum. Lakini katika ulimwengu wa roho hakunanga vacuum. Wakati Roho Mungu ameacha kuoverflow iko kwa brim, shida ishaanza. Manake umeanza kukua mtu wa kawaida. Wakati ameshuka, ile nafasi yenye imebaki, shetani ashaanza kufanya nini? Kupanda magugu. Na ndio unashangaa mtu ni Mkristo lakini tabia tena zingine zinatoa makucha, si za Mkristo. Na hii yote inakuja katika kufahamu Bwana wetu ni nani na Mungu wetu ni nani. Manake kumtumikia yeye sisi wenyewe hatuwezi, ni yule Roho Mtakatifu atusaidie. Huyo Roho Mtakatifu mwenye tushamwekea kiwango, ilhali Mtwapa Town inatungoja, Mtwapa section inatungoja, North Coast District yote inatungoja. Hii huduma itaenda kweli? Kabla wapatane na Yesu, kwa sababu the more alikuwa anaongea na Yesu, the more alikuwa anajawa na Yesu.
Level fulani ya Yesu akakuwa, I think wewe ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali ni kama hana uhakika na huyu mtu, akamwambia wewe tufanye hivi, tungoje Mesia. Akikuja ni atatufunulia. Wakati alisikia mimi ndiye yeye. Achana na sisi, kila siku tunaambiwa na pastor tulete watu, hatuleti, tunaambiwa tuhubiri, hatuhubiri. Yeye hakungoja kupewa alert notice. Bwana Yesu asifiwe. Alielewa her assignment. Jina la Bwana lipewe sifa. Maanake alielewa Bwana wake ni nani. Alielewa mamlaka aliyo chini yake ni nani. Kwa hivyo shida ni hatujamjua yeye. Na kama tumemjua, tumebaki Wakristo wa kuonja Yesu. Hatutaki zaidi ya hiyo. Ukisoma Ezekiel chapter 47 inaongea kuhusu mtu mwenye alikuwa anaenda akipima mto. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza na maji yenye iko kwa ankles. Maji akapima tena ingine iko wapi? Kwa magoti. Wakati huo wote hatuelezei chochote kuhusu hiyo maji isipokuwa tu level ya maji. Akakaa maji imefika kwa kiuno. Maji imefika kwa kiuno, belezi inaweza panda hata nduma. Lakini hata haongei. Hadi wakati wakasema ikakuwa mto mkubwa ambapo mtu angeweza kuvuka, ilikuwa inabidi mtu atumbukie na ogelee. Ni wakati mto ulifika kiwango hicho, ndio Biblia inasema nao ukafanyika mto, na penye maji yalikuwa yanapita mto huo, inasema kando kando yake kulikuwa na miti, ambapo miti ilikuwa inatumika, matunda ilikuwa inatumika kama chakula, matawi ilikuwa inatumika kama dawa. Kwa nasema maji hiyo maji popote penye ilipita wanyama waliishi, ni kama ilikuwa inaleta a newness, upya mwingine. Na Biblia inasema kila mwezi kulikuwa kuna mmea mpya unachipuka. Mliojazwa na Roho Mtakatifu. Haya, tuko Januari tarehe ngapi leo? 19, mwezi haujaisha. Lakini kuna nafsi angalau kuna mmea mpya unachipuka mahali. Ama tunangoja mwezi uishe ndo tuseme this is the new crop. Kama tutakuwa na impact North Coast District, na hata huko ni mbali, hata hii Mtwapa section, hata hapa Mtwapa peke yake, hatuwezi operate na Roho Mtakatifu wa kuonja na Yesu wa kuonja. Hatuwezi operate na Roho Mtakatifu mwenye ako kwa magoti kanisa. We can't do that. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tumjue yule anayetuitisha maji na ni sisi tumuitishe. We have to draw from Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukunywe kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima chochote kinachotusisimua kiwe kimetokana na Roho Mtakatifu. Wewe kinachokusisimua kama si pesa ni shida zako, hiyo peke yake. Kama hauhangaiki shida zako, unahangaika kwa sababu umesikia kuna dini fulani imetokea. Ni lini utajinyima starehe kwa sababu ya kuombea watu? Bwana Yesu asifiwe. Ni lini utajinyima useme mimi leo ni wacha hii kufunga yenye tunaomba saa hizi tunapatia Mungu list ya vitu tunataka 2025. Na ikifika mid month, mid year tumeanza kufanya hii, Mungu bado hajatenda na ilikuwa iko very urgent. Tumeanza kureview. Kama kutakuwa na mabadiliko katika maisha yetu, katika kanisa hii na katika mji wa Mtwapa and the entire district, lazima tukubali kuzama, lazima tukubali kukunywa huyu Roho Mtakatifu. Either tunapenda ama tunapenda. Najua ni mwaka yenye tunaamini Mungu yeye hapendelei watu. Twendeni Acts chapter 10. Si sote tunaamini hivyo. Bado mimi hata ninaamini, hata nishaanza kuambia Mungu vitu zenye anafaa kudhihirisha kuwa hana upendeleo. Tushafikishana hapo na God. Matendo ya Mitume 10:34. Ndipo Petro akafungua kinywa chake akasema, Mungu hana upendeleo. Twende next.
Lakini katika kila taifa kila mtu amchaye na kutenda yaliyo haki hukubaliwa naye. Mungu hana upendeleo, si kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usidhani utaishi maisha ya nusu mwokovu nusu venye unataka, alafu ikifika 2025 eti Mungu aonyeshani hana upendeleo. Utarudi hapo utatokea venye mwako umekuwa mgumu na utasema hili neno halikunitendea kazi, kwa sababu Mungu hana upendeleo, si kwa kila mtu. Haonyeshi upendeleo kwa mtu amchaye na kutenda yaliyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii favorism si ya kila mtu. Ni lazima ukubali kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ili Yesu adhihirike na aishi ndani yako, ndio hichi kifungu kikutendekee. Tupatie verse 2 tuone huyu mtu alikuwa mtu aina gani. Yeye alikuwa mcha Mungu pamoja na wote wa nyumba yake, aliwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya Petero kutumwa kwenda na kabla Petero kutangaza hilo neno, huyu mtu alielewa maisha anayoishi, anaishi chini ya mamlaka ya nani. Ndio maana aliishi maisha aliyoishi, maisha ya utakatifu, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kuomba daima. Wewe hutaki kuomba daima, hutaki kumcha Mungu, lakini opening remarks, Mungu acha ijulikane mwaka huu, wewe huna upendeleo. Nakwambia utaona kuna upendeleo. Na kama itaonekana hana upendeleo, tutaongea ukweli. Kuna mahali ulipiga deal zako, unaogopa kusema ulipiga deal zako. Haitakuwa Mungu. Manake Mungu yeye hajichanganyi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Na hiyo ndiyo iliyo asili yake. Kwa hiyo Mungu anakuhesabia wewe, Mungu ananihesabia mimi, Mungu anatuhesabia sisi kuishi kulingana na kitabu cha Ephesians chapter 5, Waefeso 5 mstari wa 18, ya kwamba wakati wote sisi tutakuwa tumejawa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sisi tutamjua yeye anayetuitisha, na kwa sababu ya kumjua tutakunywa maji yale. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi hatutaona kiu tena. Maanake si kuna kwamba Biblia inasema Yesu ni yote ndani ya yote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Na iweje tuko na Yesu na bado tuko na mengine? Tunatumia Yesu kama wash wash, si ndio? Kwenda kupata vitu zenye si halali, tunajaribu kusafisha jina. Tukielewa ni nani anayetuitisha, hatutaona mzigo kumtumikia. Sitaona mzigo ati kufunga imeisha, hata kama niko countdown. Sitaona uzito wa kuanza tu niseme hii ninafunga kwa sababu tu ya laana. Sitaona uzito wa wenyewe, kwa sababu Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe atanipatia hayo maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini siku hizi Mungu hatuzungumzii? Atatuzungumziaje kama hayuko? Anasema kondoo zake huisikia sauti yake. Sasa wewe kama si kondoo wake utamsikia? Hata kwanza sisi ndio wa kwanza kusema nilikuwa nimefikiria niende, lakini kakitu. Yaani hata Roho Mtakatifu hatumjui, tunamuitaka kakitu. Ni Roho Mtakatifu tunaita kakitu. Manake hatuna uhusiano na yeye, hatumjui, hatujakunywa kutoka kwake. We are not familiar with him. Roho Mtakatifu amekuwa mgeni kwetu, hatumjui. Na bado kila siku tunaomba Mungu wa mavuno. Na ni atushukie sisi kwanza.
Na tubadilike na tukubali kukunywa kutoka kwake na tukubali kupanguliwa. Unadhani ilikuwa ni rahisi kwa huyu mama kubadilisha mienendo yake? Haikuwa rahisi, ni kitu alikuwa ameshazoea, lakini kwa sababu Yesu ni yote ndani ya yote, we see maisha ambayo yalibadilika. Iweje leo hivi umeokoka miaka 5 na bado uishi katika utakatifu? Iweje vipi? Tunaishi katika dhambi. Sawa, wewe uishi katika dhambi, lakini hata kuomba huwezi. Huyo Roho Mtakatifu wako ni wa decoration, wa kuongea tu tongues, ukisikia wengine wana speak in tongues. Huyo Roho Mtakatifu tangu Januari hadi Disemba hakuzungumziangi kitu, hata ufunge ama uombe ama utoe ama ufanye nini. Ni wa kutick box, filled with the Holy Spirit as evidenced by speaking of other tongues. Basi Roho wako Mtakatifu ni wa hiyo peke yake. Iwe vipi? He has entrusted you with much. Amekuaminia makubwa, na hivyo hivyo atakuulizia hayo hayo. Aidha unataka hata ukiamua wokovu wako ni wa kufika mbinguni peke yake, hivyo hivyo that time he will still ask you when that time comes. Wacheni tumgeukie huyu Yesu kama Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa tofauti, ya kwamba mwaka huu kama ikifika mwisho wa mwaka, kila mmoja wetu atakuwa na ushuhuda. Maanake tutakuwa watu wenye wako devoted to God. Mtu alisema kabla ufike kwa devotion inakuanga discipline. Mwingine alisema hivi, Alikuwa anauliza swali, una uhakika huo wokovu wako ukiuangalia hivi unaenda mbingu moja na Paulo ama uko na mbingu yako tofauti? Maanake venye tumemchukulia huyu Yesu, tumemchukulia juu juu, hatujamjua. Tunaongeanga sana kuhusu huyu mama, lakini sisi we are worse than her. Tukikubali kushikamana na huyu Yesu, umejazwa na Roho Mtakatifu, hiyo miaka yenye umejazwa, but hakuna kitu chochote tangible, kwa sababu hatujamjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumemjua, tumekataa kukunywa kwake. Na kama tumekunywa ni ile mara ya kwanza, tumekataa kubaki kama tumezama. Na ndio maana tumebaki tunanena kwa lugha, lakini we don't have exploits. Tumebaki walokole wa ushuhuda. Nimeokoka, naenda mbinguni. Una uhakika unaenda? Parapanda ikilia saa hizi utaenda hivi ama utashangaa umekaa na jirani hayuko. Wacheni tupatie sababu ya Mungu kujidhihirisha katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna venye utaishi sawa uishi katika Roho Mtakatifu. Maanake kwanza kila siku atakuwa ya kukosoa. Kwa hivyo kama leo ulikuwa unang'ang'ana na ulevi, atadili naye. Maanake ukikunywa yeye, he will quench all the thirst in you. Wewe miaka nenda miaka rudi, dhambi ni hiyo hiyo moja inakusumbua na umeokoka. Ndugu, hata huyu mwanamke Msamaria alichukua 2 hours. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa sawa na Yesu, tutatoka nje, tutaeneza injili ya huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiishi sawa na huyu Yesu, we will do the exploits. Hayo maajabu yatafanyika. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni malaika sawa. Yesu alikuwa ni Yesu, alikuwa ni Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa ni binadamu kama sisi, na bado walifanya exploits, walifanya exploits. Manake walimjua Mungu wao, na wakati mwingine haitakuwa rahisi, lakini ni lazima tuwe na nini? Tuwe na msimamo, na hivyo ndivyo itakavyompendeza Mungu. Haleluya. Karibu mchungaji.